Tunaangusha na kuangamiza, tunapiga na kuangusha, tunaseta na kubomoa, tunakanyaga na kulaani kila roho za giza, mikataba yote na mikakati, mikataba yote na hila, nila zote na vifungo, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kazi za giza na mikataba kwa jina la Yesu aliye hai. Kila nguvu za giza na mikataba ya giza kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu yote ya kimapepo na laana zote, majini yote ya kila aina kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho za talaka, roho za kuachika kwa ndoa, roho za kuharibu ndoa, roho za kuvuruga familia, roho za kutenganisha watu, roho za kuvuruga nyumba za watu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasimama kinyume nazo masaa na majira kama haya, nikiachilia moto na radi ya moto wa damu ya Yesu ikakutana na uadui wote wa kila aina, nguvu zozote za majini na kimapepo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasimama masaa na majira kama haya, kila kazi na kila uadui, majeshi ya pepo wabaya na wajemi wote, laana zote na nguvu yote ya ibilisi, kwa jina la Yesu Kristo ninaita nguvu ya Bwana na uweza ule uwezao kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto wa Yesu, ninaachilia nguvu za Yesu, ninaachilia neema ya Yesu, ninaachilia upako, ninaachilia nguvu, ninaachilia mafuta mabichi, ninaachilia moto ulao kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za giza, uadui wote wa kimapepo, laana zote za ibilisi, mikataba yote na mikatale kwa jina la Yesu. Kila vita kinyume cha watu, vita kwenye ndoa zao, vita kwenye uchumi wao, vita kwenye familia zao, vita kwenye kazi zao, vita kwenye huduma zao, vita kwenye kazi zao, vita kwenye maisha yao, roho za magonjwa, mateso ya kila aina, uajemi wote na giza, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. The spirit of cancer, the spirit of cancer, the spirit of cancer, the spirit of arthritis, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, arthritis, diabetes, cancers, mapepo yote, nguvu ya giza zilizokamata watu, nguvu ya kuanguka, roho za kuferi, kurudishwa nyuma kwa jina la Yesu Kristo. I release the power of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus upon every bone and every soul, upon every body and every kwa jina la Yesu Kristo, juu ya kila mwili na kila ngozi, juu ya kila mwili na kila mifupa, magonjwa ya kufisha, ulemavu na utasa, laana na mikosi, kwa jina la Yesu ninavunja kwa damu ya Yesu, ninasimamisha kila laana, ninaangusha kila mikataba, ninaangusha kila mipango, kila nira za pepo, kila kamba za kichawi zilizofunga maisha ya watu, in the name of Jesus. Mikataba yote ya giza, mipango yote ya mwovu, mipango na mikatale yote, nila na zote, mipango na vikao walivyokaa kinyume cha kanisa la Bwana, walivyokaa kinyume maisha ya watu, mipango ya wachawi na washirikina kinyume cha watoto wa watu, kila aliyechukua nyota yako, kila aliyechukua kizazi chako, kila aliyeharibu uzao wako, in the name of Jesus, kila laana na mikataba, kila nguvu na mikatale, vikao na mipango, nira na vikao, giza na hila, uadui wa kila aina, mipango ya mwovu, mipango ya shetani, yote ya kila aina, nimekwenda kinyume nayo, ninakwenda kinyume nayo, inayozuia mafanikio yako, inayozuia kesho yako, inayozuia watoto wako, inayozuia huduma yako, inayozuia maisha yako, kila roho za giza, uadui wote wa kimapepo, popote unaponisikiliza na popote unaponitazama, unatazama kwa YouTube na Facebook, unatazama kwa Instagram, unasikiliza kwenye redio, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, right now, right now, right now, I release the power. I release the power. I release the power. Power of the Holy Ghost. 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 Kila roho inayokalia maisha ya watu kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayokalia maisha yako, utasa nimeikamata sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo ya kila aina, roho za vinyamkera, nguvu za giza, anguko la kila aina kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kurudi nyuma, anguko kwenye biashara, anguko kwenye uchumi. Unaanza biashara, biashara zinakufa. Unaanzisha kazi, kazi zinakufa. Unaanzisha huduma, huduma inakufa. Roho ya mauti kinyume cha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo nimekwenda kinyume nayo. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti iliyoshika kizazi chako cha kwanza mpaka cha nne, kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia radi ya damu ya Yesu. Ninaachilia radi ya damu ya Yesu. Ninaachilia radi ya damu ya Yesu. Ninaachilia radi ya damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Kila roho ikamatwe, kila nguvu ya giza, mikataba ya mwovu, nguvu ya wabaya, laana zote na majini, yoyote aliyechukua nyota yako, wakaharibu jina lako, wakaharibu sifa yako, aliyesema hautafanikiwa, maneno mabaya yote yaliyotamkiwa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu, kwa mamlaka ya Yesu aliyonipa kwa wito huu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo ninafuta kila maneno mabaya yaliyotamkwa kinyume cha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila maneno mabaya yaliyotamkwa kinyume nawe kwa jina la Yesu Kristo ninakwenda kinyume nayo, ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho kila matamshi yote na matamko yote, kisha lote na nguvu ya mwovu, mikataba yote na uadui wote, nguvu ya kimapepo na kimajini, laana zote za kila aina, majeshi yote ya pepo wabaya, nguvu zote za ibilisi na mikataba yote, mipango yote ya shetani na ila zote, nila za kimapepo na laana zote, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia nguvu ya Yesu na uwezo wa Mungu popote pale ulipo na unaumwa popote pale, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Unatazama kwa YouTube, kwa Facebook, unasikiliza kwenye redio, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Popote pale unapoumwa, kamata unapoumwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu ya Mungu na ule moto ulao masaa haya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Arthritis, cancer inaondoka, madonda ya tumbo yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Magonjwa ya mifupa yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Magonjwa ya mgongo yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Kansa ya ngozi, kansa ya kinywa, kansa ya damu, kansa ya ulimi, kansa ya ufahamu, kansa kwa jina la Yesu nimesimama kinyume nayo kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa ukatii sauti ya Yesu, kila ugonjwa ukatii sauti ya Kristo, kila ugonjwa ukatii sauti ya Kristo, kila ugonjwa ukatii. Weka mkono pale unapoumwa, hata kama una ndugu yako anaumwa, weka mkono badala yake, in the mighty name of Jesus. Popote pale unaponisikia na kunitazama, I release the power of the Holy Ghost. Umbali si kitu, umbali si kitu. Yuko Roho Bwana asiyezuilika kwenye kizazi hiki. Ninamwachilia masaa haya roho za magonjwa, kansa una mamlaka, mateso una mamlaka, kwa jina la Yesu hai. Nimekupiga na radi ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Kansa una mamlaka, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya VVU kwa jina la Yesu aliye hai. Virusi vya ukimwi nimevipiga na radi ya Yesu Kristo. Hakuna gumu mbele za Yesu. Ulemavu na utasa, upofu na uziwi, kwa jina la Yesu aliye hai. Ouch! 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 Cross ianze kuondoka, ianze kung'oka, ianze kuaga, ianze kuondoka, ianze kung'oka, ianze kuaga. Aga uende, aga uende, aga.
Aga wendes, aga wendes, matesos, aga wendes, magonjwas, aga wendes, tinyamkeras, aga wendes, majinis, aga wendes, waduis, aga wendes, mapepos, aga wendes, lanas, aga wendes, mikosis, man of God Katuri, aga wendes, mikataba yote ya giza, aga wendes, uadui wa kimapepo, aga wendes, powers, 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 powers. Weka mikono yako juu kwa Yesu popote pale ulipo. Kabla ya neno, natamani nikupatanishe na Yesu masaa kama haya. Roho Mtakatifu ananiambia kuna sababu ya watu kupatana na Mungu wao. Hata unitazama kwa mtandao, unasikiliza katika redio, popote pale ulipo unapotazama, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maandiko yanasema atatusamee magonjwa yetu, atatuponya magonjwa yetu yote na kutusamee makosa yetu yote. Kabla Yesu hajaanza na kuponya magonjwa, Yesu anaanza na kusamehe. Ndio maana alipokuwa akitembea, alikuwa akitembea akihubiri injili na kuponya wagonjwa. Chochote kilicho cha kwako Yesu Kristo atakikomboa. Lakini natamani tu pale ulipo upatane na Bwana Yesu. Sema, "E Bwana Yesu, niko mbele zako. Nisamehe dhambi na mfute jina langu kwa kitabu cha hukumu. Uliandike e Bwana kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka. Nimeokoka. Asante Yesu kwa sababu ya msamaha wako. Asante Yesu kwa ajili ya neema yako. Katika jina la Yesu. Amen. Na kutamkia baraka za Mungu na neema, rehema za Mungu na mkono wa Mungu kufunike. Roho ya wokovu ingie ndani yako masaa kama haya. Amen. Chukua nafasi yako nzuri uketi. Sema amina. Masaa mazuri kabisa. Yesu Kristo akuhudumie na aguse nafsi yako. Wakati najiandaa na ibada hii, Yesu Kristo akaniambia leo anaenda kusaidia wengi na anaenda kugusa wengi. Na mimi na wewe Yesu anakwenda kukusaidia na kukugusa leo. Sema amina. Fungua kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3 na mstari wa 21. Ya kufundisha habari hizi na habari za imani inayofanya kazi. Yesu Kristo anisaidie na anipe neema upate kuelewa. Kitabu kile cha Maombolezo sura ile ya 3 na mstari ule wa 21. Tusome kama Biblia inavyosema. Maandiko yanasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Lakini wacha nikurudishe nyuma kidogo. Tuanzie sura ya 3 na mstari wa kwanza, alafu nitaendelea kukuelewesha vile ambavyo Mungu anatamani ujue leo. Sema amina. Kianza mstari wa kwanza kitabu cha Maombolezo, anasema, mimi ni mtu aliyeona mateso, mimi ni mtu aliyeona mateso. Kwa fimbo na ghadhabu yake ameniongoza na kuniendesha katika giza, wala si katika nuru. Hakika juu yangu ameugeuza mkono wake mara kwa mara mchana wote. Alafu anakuja mstari wa 21. Anasema, najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wake ni mkuu.
Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu. Kwa hiyo nina matumaini. Kwa hiyo ninamtumaini yeye. Bwana ni mwema kwa wao wamngojeao, kwa hiyo nafsi yangu na kwa hiyo nafsi imfuatayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake, na akae peke yake na kunyamaza kimya, kwa sababu Bwana ameweka hayo juu yake. Haleluya. Bwana Yesu libariki neno lako. Nitakuongezea mistari mingine kadri tunavyoendelea kufundisha. Lakini natamani uelewe maneno haya na unielewe namna hii. Yesu Kristo Mungu wetu, wakati anazungumza na watu na kanisa, ukisoma maandiko unaona watu jinsi ambavyo walipita katika taabu na shida na mateso. Na ukisoma maneno haya inaonyesha kuna watu wameteswa na wamefinyiliwa. Anasema mimi ni mtu aliyeona mateso, kwa fimbo ya ghadhabu yake ameniongoza na kuniendesha. Lakini mstari wa 21 anasema lakini najikumbusha maneno haya. Lakini najikumbusha maneno haya. Haleluya. Mstari wa 21 anasema lakini najikumbusha maneno haya kwamba ninalo tumaini, kwamba ni kwa rehema za Mungu hata hatuangamii. Kuna wakati na majira, kuna wakati na kuna majira mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Kuna wakati na kuna majira ya kuteseka, na kuna wakati na kuna majira ya taabu. Lakini kuna jambo moja ambalo ni muhimu kwa ajili ya wokovu na ukombozi wa watu. Na ndio maana tunaokoka. Lengo la kuokoka ili kusudi Mungu atupe neema ya kuvuka katika magumu. Sema amina. Wakati tunapopita katika magumu na shida na mateso, maandiko yanasema lakini najikumbusha neno moja kwamba ni kwa neema za Mungu hatuangamii. Haleluya. Anasema lakini najikumbusha neno moja kwamba ni kwa rehema Mungu hata rehema ni huruma. Rehema ni huruma. Mwanzoni anasema mimi ni mtu aliyeona mateso. Kuna mtu anapitia taabu, mtu anapata shida, kuna mtu anateswa na kuteseka. Lakini niko hapa, Bwana Yesu amenituma nikutangazie kwamba kwa rehema za Mungu hautaangamia kwa jina la Yesu. Nasema kwa rehema za Mungu hautaangamia kwa jina la Yesu. Hata wakikukataa na kukufinyilia mbali, kwa rehema za Mungu hautaangamia. Rehema ni huruma za Mungu. Amen. Rehema ni huruma za Mungu. Anasema ni kwa huruma za Bwana hata hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya tena kila siku. Haleluya. Kuangamia. Kwa nini nasema kuangamia? Kuangamia kunatokana na kuteswa. Kuna watu wanateseka na wanateswa na shetani. Na anasema kwa rehema za Mungu hatuangamii. Kwa nini rehema za Mungu? Rehema za Mungu ni huruma. Kuna viwango ambavyo mpendwa utapita, na kuna nyakati ambazo mtu anaweza akapita, si akili zitamsaidia. Ni rehema za Mungu. Na rehema za Mungu ni huruma za Mungu. Huruma za Mungu ndo zinafanya watu wana survive kwenye shida. Huruma za Mungu zitakufanya usurvive kwenye matatizo. Inawezekana kuna watu wanateswa. Nisikilize nikwambie, kuna watu ni wagonjwa, wana magonjwa makubwa. Na ndio Yesu amekuja kwa ajili yao. Sema amina. Haleluya. Kuna watu wana magonjwa makubwa, kuna watu wana shida, kuna watu wamekataliwa, kuna watu wanafukuzwa, kuna watu wana mateso na kuteseka. Lakini nimeleta habari za tumaini kwamba kwa rehema za Mungu hakuna atakayeangamia hata mmoja. Rehema za Mungu ni huruma zake. Sikiza. Rehema za Mungu ni huruma zake. Huruma za Mungu ni wakati ambapo Mungu anamtazama mwanadamu tofauti na wanadamu vile wanamtazama. Sema amina. Maana maandiko yanasema atazamavyo Mungu si sawasawa na atazamavyo nani? Mwanadamu. Mungu na mwanadamu mitazamo yao kwa watu ni miwili tofauti. Ndio maana maandiko yanazungumza, wakati Mungu anazungumza kwenye kitabu cha Mithali anasema ajionavyo mtu nafsini mwake, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Lakini pia kama ndivyo alivyo, maana yake ndivyo atakavyokuwa baada ya kujiona. Sema amina. Na kama ndivyo atakavyokuwa baada ya kujiona, hayo ndiyo matokeo ya kwake na maisha yake. Maana yake hivyo huyu mtu ndivyo atakavyopata. Kama anavyojiona hivyo ndivyo alivyo na ndivyo atakavyokuwa, na hayo ndiyo atakuwa matokeo kwenye maisha yake. Maana yake ndivyo mtu huyu atakavyopata. Amen. Lakini niko hapa kukuambia, anza kubadilisha namna unavyojitazama, sema amina. Anza kubadilisha namna unavyojiona, sema amina. Anza kubadilisha namna unavyojichukulia, sema amina. Hata kama wanadamu hawakuchukulia kawaida na wakuchukulia poa, usijichukulie poa, sema amina. Maandiko yanasema hivi, ukuu wa mtu uko ndani yake. Kitabu cha Efeso kinasema, kitabu cha Wafilipi kinasema, maandiko ya Biblia yanasema kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali, muulize jirani yako anajiona namna gani? Unavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo, na kama ndivyo ulivyo ndivyo utakavyopata. Matokeo ya kujiona kwako ndiyo yatakuwa maisha yako ya kesho. Kuna watu walienda wakatumwa wapelelezi kwenda kupeleleza mji. Wakati ule, wakati Musa anaandaa na kujipanga kwa ajili ya kutoka Misri kwenda Kanaani, na wameshaambiwa ni ahadi ya Bwana ya kwamba lazima muondoke kwenye hii nchi mwende kwenye nchi niliyowaapia baba zenu. Miaka 430 imepita. 430 years imepita. Ni wakati wa kuondoka Misri na kwenda Kanaani. Alafu Musa anatuma wapelelezi, nendeni mkapeleleze mji ambao tunauendea. Wakatuma wapelelezi wengine wakaenda wakasema, ndugu zangu, tumekwenda kule kwenye ule mji, tumekutana na majitu makubwa, ni marefu, ni manene, yana miili mikubwa, yanatisha. Tulivyoyatazama yale majitu kule Kanaani, sisi tukajiona tunafanana na panzi. Tukajiona tunafanana na panzi. Sasa nikwambie, Musa hakusikiliza watu waliwaonaje na watu wanajionaje na watu wanawaonaje wana wa Israeli. Musa alichokuwa nacho alikuwa anasikiliza jinsi anavyojiona mbali. Ndio maana anaweza kumuita mtu katika umri mdogo na Mungu vitu vikubwa. Ndio maana Mungu anaweza akampa mtu vitu vikuu hata visivyolingana na maisha yake. Ndio maana Mungu anaweza akampa mtu vitu vikuu hata visivyolingana na ufahamu wake. Ndio maana Mungu anaweza akampa mtu vitu vikuu visivyofanana naye. Maandiko yanasema hivi, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sema amina. Hata kama unalala njaa leo, unalala njaa kesho, unakula mlo mmoja, nataka ujitamkie mema tu kwa jina la Yesu. Nataka usijione kama mtu anayelala njaa kwa jina la Yesu. Usijione kama mtu anayeteswa kwa jina la Yesu. Anasema mimi ni mtu aliyeona mateso. Mstari wa 21 anasema, lakini najikumbusha. Ni kweli nimeona mateso, lakini najikumbusha. Hata kama umeteseka, umeugua, umevunjika moyo, kuna watu wamekuchukia, wengine wamekufukuza, jikumbushe neno hili ya kwamba kwa huruma za Bwana utaangamia. Haleluya, haleluya. Hata kama umeteswa, jikumbushe maneno haya kwamba hata kama nimeumizwa, hata kama nimeteswa, kwa huruma za Bwana sitaangamia. Hata kama ninaumwa magonjwa ya kufisha, kwa huruma za Bwana sitaangamia, kwa sababu Mungu hajaja kwa ajili ya kuwatesa watu wake. Kitabu cha Maombolezo kinasema kwamba Mungu huyu hayupo kwa ajili ya kuwatesa watu wake. Biblia hii takatifu, maandiko yanasema. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema, haleluya, haleluya. Kwa Mungu huyu hayupo kwa ajili ya kuwatesa watu wake. Kusoma kitabu sura ya 3 mstari wa 21 utaona, unasikia, kwa kiwango unachojiona ndivyo Mungu anavyokwenda kukubariki kwa jina la Yesu. Nasema kwa kiwango kile unachojiona ndivyo Mungu anakwenda kukufanyia njia kwa jina la Yesu. Nasema kwa kiwango kile unachojiona ndivyo Mungu anakwenda kukuinua kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu akamwambia Abraham, Abraham, jicho lako linaona, jicho lako linaona wapi? Maana mpaka uona, maana mpaka Huko unakoona mimi nitakubariki. Kwa hiyo kwa Abraham alitakiwa aongeze namna anavyotazama, abadilishe namna anavyoyaona mambo. Unajua namna ya kuyaona mambo haifuatani na umeokoka au hujaokoka, unena lugha au unena kwa lugha. Mambo fahamu haya, sema amina. Haya ni mambo ya kiufahamu, ni mambo ya mindset. Jinsi unavyojiona haifuatani na umeokoka ama hujaokoka.
Oh yes.
Inawezekana kuna mtu hajaokoka lakini anavyojitazama hajitazami kama wengine wanavyomtazama. Haleluya. Abraham, jicho lako linaona mpaka wapi? Maana mpaka huko jicho lako linakoona nitakubariki. Kwa kazi kubwa kwa Abraham, anatakiwa kuona mbali zaidi ya pale alipo. Sema amina. Anatakiwa kutazama mbali zaidi ya pale alipo. Sema
Amen.
Na hiyo kutazama mbali zaidi ya pale alipo Abraham, hiyo ndio inaitwaga maono. Kutazama mbali zaidi ya pale ulipo, hiyo ndio inaitwaga maono. Siku moja nilikwambia nikasema, ukiwa na maono yanayolingana na mfuko wako, ukiwa na maono yanayolingana na pesa iliyomo mfukoni mwako, ukiwa na maono yanayolingana na kipato chako, ukiwa na maono yanayoendana na connection zako. Kuna mtu anaona anasema nataka nifungue duka, lakini duka analofungua anaweka maono kulingana na alivyo navyo. Anawaza kuanza biashara, lakini akiwaza kuanza biashara anawaza biashara kulingana na jinsi alivyo, kulingana na kiwango chake cha fedha, kulingana na kiwango chake cha uchumi, kulingana na kiwango chake cha kipato. Kama unajiona kulingana na jinsi ulivyo, kama unajiona kulingana na hapo ulipo, maana yake ni kwamba hayo si ya Mungu, hayo ni maono. Nisikize kwa makini utanielewa. Kwa sababu wakati Mungu anaachilia maono, na akili zako pia nafanya kazi. Sema. Wakati Mungu anaachilia maono, na akili zako pia zinafanya kazi. Kwa hiyo inawezekana uko unaona umeweka plans, umeweka mipango, umeweka mikakati. Unataka kuvuka mwaka 2024 kuingia mwaka 2025. Na mwaka 2025 umepanga mambo makubwa. Lakini sikiza nikwambie, ukianza kupanga usipange kidogo. Sema amina. Ukianza kupanga usipange kidogo. Maono yanayotoka kwa Mungu waga yanakujaga yakiwa ni oversize, yanazidi kipimo cha mtu, yanauzidi ufahamu wa mtu, yanayazidi maarifa ya mtu, yanauzidi uelewa wa mtu, yanazidi kipato chake, yako mbele ya connection zake. Ukiwa na maono usiangalie una connection ya mauna. Ukiwa na maono usiangalie una kipato ama hauna. Tazama mpaka mbali kule ambako Bwana atakupeleka. Amen. Atakaye kuyapenda maisha na kuziona siku njema, auzuie ulimi wake usinene na midomo yake isinene hila. Kuyapenda maisha yake. Biblia ya Kiingereza inasema the one who will to love his life. Yule anayetaka ayapende maisha yake, yule anayependa maisha yake, anayependa kuziona siku njema za maisha yake, anayependa kuiona miaka miema ya maisha yake, anayependa kuziona siku za afya yake, anayependa kuona siku ambazo anakuwa na watoto wazuri, anayependa kuona, haleluya, anayependa maisha yake na anayependa kuziona siku njema. Maandiko yanasema nini? Yanasema auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isinene hila. Kumbe hapa kwenye ulimi kuna controlling, kuna namna unaweza ukatengeneza maisha yako na ukatengeneza siku zako njema zijazo. Mimi nakufundisha ili upate faida kwa jina la Yesu. Nisaidie na mic yenye betri mpya.
Ulimi wako unaweza ukatengeneza siku zako njema zijazo. Amen. Kwenye ulimi ukatengeneza kabisa siku zako njema zijazo. Anasema anayetaka kuyapenda maisha yake na kuziona siku njema, auzuie ulimi usinene mabaya na midomo isinene hila. Unataka kuona mafanikio ya watoto wako, uzuie ulimi wako usinene mabaya. Unataka kuona mafanikio ya ndoa yako, uzuie ulimi wako usinene mabaya. Unataka kuona siku njema, anataka kuziona siku njema. Unataka kuziona siku njema za watoto wako, uzuie ulimi usinene mabaya. Sio watoto wako mbwa. Unasimama confidently, unamuita mtoto wako we mbwa. Kiroho mbwa ana roho ya uzinzi. Mbwa ni roho ya fornication, adultery. Na umeshamuita mtoto wako mbwa zaidi ya mara 10. Mtoto anafika miaka 12 tu ameshaanza wanawake. Darasa la 6 tu kameshaanza wanaume. Kako la 6. Maneno. Wakati Mungu anaumba, ukisoma maandiko, sura ya 2 Mungu akasema. Sura ya 6 Mungu akasema. Mungu akasema. Mungu akasema. Alipotaka miti Mungu akasema. Walipotaka kuwepo wanyama wa majini Mungu akasema. Hayawani wa angani Mungu akasema. Wanyama wa polini Mungu akasema. Ndege wa angani Mungu akasema. Jua, mwezi, nyota Mungu akasema. Mchana na usiku Mungu akasema. Wanyama wazuri wa kupamba nchi Mungu akasema. Mimea, miti na water Mungu akasema. Atakaye kuyapenda maisha yake na kuziona siku zake njema, uzuie ulimi wake usinene mabaya kwa jina la Yesu. Panga kuona miaka mizuri ya familia yako. Umeolewa, ukikaa kwenye magenge na wanawake wengine, unamsema namna gani mume wako? Unamsema namna gani mume wako? Chochote unachokisema kinaandikwa. Sema amina. Umekaa kwenye magenge ya wanawake wenzako ili upate ujiko, uonekane kwamba na wewe sasa ni mwanamke ambaye mume wako hakuendeshi, unamuendesha mume wako. Unaanza kusema tu, na sio kweli, lakini umeamua tu useme. Ile bwege tu ile unaweza umemweka hapo. Hapo. Unasema tu. Baadaye miaka inaenda, mume wako anaanza kuwa bwege. Sio ulishamuita bwege mbele za wanawake wenzako, mnapiga story. Mnapiga umbea. Ana ujinga ujinga. Miaka inavyozidi kwenda, ujinga ujinga unaanza kufanya kazi. Anaacha kutunza familia. Anaacha kuleta mboga. Anaacha kulipa ada. Anabeba beseni la mchicha, utauza mchicha, jamaa anaenda kunywa kahawa. Si ushamwitaga bwege. Amen. Anataka kuyapenda maisha yake na kuziona siku njema. Mwanangu, uzuie ulimi wako usinene mabaya. Uzuie midomo yako usinene hila. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kadiri tunavyoishi, endelea kumwambia Bwana. Na unapoishi ujitamkie na ujisemee. Na sio kujitamkia na kujisemea, anza kujiona kivingine. Sema amina. Hata tunapoingia mwaka 2025, sema nakwambia anza kujiona mtu mwingine. Make yourself leveled kwenye level fulani ambazo Mungu anataka akupeleke. Biblia inasema hivi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Haleluya. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Acha nikufunulie. Jawabu la ulimi ni yale ambayo unayasema. Yale ambayo unayasema. Mungu, natamani mwaka 2025 unisaidie na gari. 2025 unisaidie na ndoa.
2025 nipe nyumba. 2025 nipe kazi. Mungu naomba unifanye kuwa kichwa. Mungu naomba unifanye kuwa kichwa shuleni. Mungu naomba watoto wangu waongeze ufahamu, wapanue kimaarifa, uwasaidie. Amen. Hayo ndio maneno ya nini? Ya ulimi. Na majibu yake Biblia inasema yanatoka kwa nani? Kwa Bwana. Lakini sasa maandalio ya moyo. Unajua kwa nini? Kwa sababu chochote kile ambacho Mungu anataka akupe, Mungu anaangaliaga hali ya moyo. Moyo ulioandaliwa, sema amina. Ili upokee baraka za Mungu, Mungu anataka hali ya moyo. Ndio maana kabla ya jawabu la ulimi kuna maandalio ya moyo. Jawabu la ulimi ni la Bwana, lakini maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Ndio maana lazima uwe na moyo ulio wazi. Ndio maana kwenye Biblia kuna maneno yanasema kuna moyo uliopondeka, moyo wa nyama. Alafu kuna moyo unaitwa moyo wa jiwe. Maana moyo usioandaliwa. Maandalio ya moyo ni mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Unatamani kuwa na kibali, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kuna mtu anataka kuanza kugombea mwaka 2025, labda agombee ubunge. Kuna mtu anataka agombee udiwani mwaka 2025. Jawabu la ulimi ni kazi ya Bwana, lakini maandalio ya moyo ni mwanadamu. Anza kuandaa moyo kwa ajili ya kuwa diwani. Ulikuwa usalimii, anza kusalimia watu. Ulikuwa uende kwenye mikutano, anza kwenda kwenye mikutano. Ulikuwa uhudhurie sherehe za watu, anza kuhudhuria sherehe za watu. Ulikuwa ujihusishi na mambo ya kijamii, anza kujihusisha na mambo ya kijamii, kwa sababu una mpango wa kugombea wewe. Jawabu la ulimi ni la Bwana, lakini maandalio ya moyo ni ya nani? Mwanafunzi anataka kufaulu masomo. Jawabu la ulimi, ameomba kwa Mungu, Mungu naomba unisaidie ili nifaulu. Mungu nisaidie, nifungue ufahamu wangu niwe kichwa. Amemaliza kuomba. Ulimi umemaliza kufanya kazi. Jawabu la ulimi kazi ya nani kuleta? Kazi ya Bwana. Jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana, lakini maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Okay, amemaliza kuomba, anasubiri jawabu la ulimi. Lazima moyo wako ukae kwenye posture ya kufaulu. Uweke moyo wako kwenye namna ya kufanikiwa. Umeshaomba Bwana nifanikishe, uweke moyo wako kwenye namna ya kufanikiwa. Ukae kwenye hali ya kupokea baraka. Ameshaomba Mungu amsaidie, maandalio ya moyo sasa yanaanza. Anza kujipanga na mafanikio. Anza kukaa kama aliyefanikiwa. Anza kutembea kama aliyebarikiwa. Anza kuishi kama aliyepona. Anza kutembea. Haleluya! Yesu alikutana na wenye ukoma 10. Yesu alikutana na wenye ukoma 10. Akawatakasa mikono. Alafu akawaambia nendeni. Wakati wako pale wakajikuta ni kana kwamba hawajatakasika. Jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo wakati wanaondoka, maana yake ni kwamba kwa sababu Mungu ameshasema lazima watatakasika. Sasa kuna watu wanapotaka kupata baraka za Mungu wanataka azipate hatua. Mungu huyu ni Mungu wa hatua. Na ndio maana Mungu akianza kubariki mtu, Mungu ambariki mtu. Mungu anaanza kumbariki mtu neema juu ya neema juu ya neema, utukufu juu ya utukufu juu ya utukufu juu ya utukufu. Kadiri anapokupandisha kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine, uandae moyo wako kupokea baraka za Bwana. Sema amina. Mtu amekuja kanisani anaomba ndoa yake, Mungu alete amani kwenye ndoa. Jawabu la ulimi ni kazi ya nani? Kazi ya Mungu, lakini maandalio ya moyo ni ya nani? Mtu ameomba, Bwana ndoa yangu Baba, Mungu isaidie, leta amani kwenye ndoa yangu, ondoa mafarakano kwangu, ondoa magomvi kwangu. Haya, amemaliza kuomba, ondoa magomvi, ondoa mafarakano. Anatoka kazini anaenda nyumbani amenuna. Jawabu la ulimi Bwana ataleta, lakini amekuta moyo haujaandaliwa kupokea majibu. Hakuna amani kwa ndoa utaona. Umemaliza kulia na kuomboleza, Bwana leta amani kwenye ndoa yangu. Bwana mfanye mume wangu anipende. Bwana mfanye mume wangu aipende familia yake. Ukifika kiburi kimeongezeka. Hakuna amani utaona mpaka moyo wako umekaa kwenye hali ya kupokea baraka.
Ndio maana Mungu akamuuliza Abraham, unaona mpaka wapi? Pale jicho lako linapoona, jicho la Abraham sio kuona kwa jicho la damu na nyama, kwa sababu jicho la damu na nyama nikiangalia sioni mbali zaidi ya hapa. Lakini kuna jicho la ndani, jicho la rohoni ambalo linaweza likaona mbali zaidi ya kule watu wanaweza kuona. Haleluya. Haleluya. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Umeuandaa moyo wako, uandae moyo wako kwa ajili ya kupokea jawabu linalotoka kwa Bwana. Kwa sababu unaweza ukaomba, unaweza ukalia, unaweza ukaomboleza. Mtu anakesha anaomba asubuhi mpaka jioni anaomba, Bwana nisaidie, umaskini umenichosha. Mungu ataleta jawabu la ulimi, lakini anakuta moyo haujaandaliwa. Mungu akija kwa mtu anayeomba utajiri, anakuta mtu anayeomba utajiri anaamka saa 6. Akija kwa mtu aliyeomba kufanikiwa, anakuta mtu aliyeomba kufanikiwa analala saa 1, kuamka ni saa 6. Akija kuangalia mtu anayeomba kufanikiwa hana muda na kazi, busy watching movies, busy hanging, busy kila siku ana party. Huyu mtu amemaliza kuomba, Mungu nisaidie, nitoe kwenye umaskini, nitoe kwenye mateso, nitoe kwenye taabu hizi, shida hizi. Mungu nimelia vya kutosha, nimeteseka Mungu, Baba nisaidie Baba. Analia huyu mtu, anaomba kwa bidii, anataka Mungu amsaidie. Mungu anasikiliza. Mungu anataka kuleta majibu sasa. Mungu anakuja kuangalia maandalio ya moyo. Sema maandalio ya moyo. Mwambie jirani yako maandalio ya moyo. Ni kweli umeomba, ni kweli unatamani upone, lakini maandalio ya moyo. Haleluya. Haleluya. Elia, Mungu nisaidie, umaskini uondoe kwangu. Mungu nisaidie, ufukara uondoke kwangu. Mungu akikuangalia, ukipata 2000 unakula yote. Ukipata 3000 unakula yote. Ukipata 5000 unakula yote. Ukipata 10,000 unakula yote. Na kuna watu wengine wanachekesha sana. Akipata 20,000 anaita hela ya kitimoto. Unasikia kuna hela inaitwa hela ya kitimoto. Amezoea ili aone kama amepata mpaka apate kuanzia kiwango fulani ambacho akili yake inamwambia ndio hela. Akipata kiwango kidogo kuliko kile ambacho akili yake inamwambia ndio hela, anaita hela ya nini? Hela ya kitimoto. Anaenda anakula yote kitimoto. Na huyo mtu ndo amesema Mungu nisaidie, mwaka 2025 ni mwaka wa kuinuka, ni mwaka wa kujengwa, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kubarikiwa. Mungu anambariki na 50,000, anaita hela ya kitimoto. Mungu hapendi dharau. Mwambie jirani yako Mungu hapendi dharau. Haleluya. Mungu anaangalia huyu nimfanye kuwa tajiri. Hali ya moyo, heart posture. Moyo wako umekaa namna gani kupokea baraka za Bwana? Naambia kuna mtu mmoja anaanza kuombea ndoa yake. Bwana tenda kwa ndoa yangu. Bwana mpe mke wangu moyo wa kunipenda. Bwana fanya ndoa yangu ipone. Ndoa yangu ipone kwa jina la Yesu. Ndoa yangu ipone kwa jina la Yesu. Akimaliza kusema ndoa yangu ipone kwa jina la Yesu, akiombwa hela ya matumizi ya toi, anataka ndoa iponeje? Akimaliza kusema ndoa ipone, anakaa amenuna. Ukishamaliza kuombea kitu, anza kuishi kama umekipokea. Maandiko yanasema hivi, Esther alikuwa analia, anaomboleza ili apate nani? Mtoto. Amelia. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza, anasema e Mungu nikumbuke mimi mjakazi wako, unijalie mimi mjakazi wako mtoto mume. E Mungu ukinijalia mjakazi wako mtoto mume, mtoto huyo nitamtoa. Huyo ni Hana, si ndio? Ukinijalia mjakazi wako mtoto mume, mtoto huyo nitamtoa madhabahuni Baba, wala wembe hautafikiria kichwa chake. Siku moja akaenda hekaluni saa 2 asubuhi mapema. Biblia inasema akalia kwa uchungu, akalia kwa machozi. Kwani Eli akaja akamkuta Esther, Hana analia. Sorry. Kuta Hana analia sana. Hana analia sana. Kwani akamkuta analia mpaka midomo yake inatetemeka.
Akamwambia, wewe binti utakaa kwenye mvinyo hata lini? Akamwambia, Bwana, usinizanie mjakazi wako kwamba nimefanya nini? Nimelewa kwa mvinyo. Mimi mjakazi wako nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Haleluya. Nimeumimina moyo wangu kwa Bwana ili Bwana anipatie mtoto mume. Mungu akamwambia, Ana, nenda majira kama haya mwakani utapata mtoto. Biblia inasema hivi, Hana akaondoka kwa moyo wa kuchangamka. Na hiyo ndio maana ya imani. Maana anasema kitabu cha Biblia, imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mwambie jirani yako uwe na uhakika na ulichokiomba. Bwana anakupa. Sema amen. Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo yanatarajiwa. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kama ni kuwa na uhakika wa mambo ninayoyatarajia, maana yake ni kwamba mambo haya bado sijayashika, mambo haya bado sijayaona, mambo haya bado sijayagusa, mambo haya bado sijayamiliki, mambo haya bado hayajawa ya kwangu, lakini nina uhakika wa mambo yatarajiwayo. Amen. Ni kweli sina mtaji, lakini nina uhakika nitakuwa na mtaji. Ni kweli elimu yangu ni ndogo, lakini nina uhakika nitapata kazi. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukiwa bayana na kitu, maana yake ni kwamba unakitazama kitu. Ni kukitazama, ni kuvitazama vitu visivyoonekana kwa macho. Kuvitazama vitu visivyoonekana kwa macho kana kwamba vimekwisha kutokea. Oh, kana kwamba vimekwisha kuonekana. Hana anamaliza kulia, analilia mtoto. Mungu amuondolee roho ya utasa apate mtoto. Biblia inasema akaondoka kwa moyo wa kuchangamka. Lakini kiuhalisia mimba bado haijaingia. Lakini Hana anaondoka kwa moyo wa kuchangamka. Kiuhalisia bado hajapakata huyo mtoto, lakini Hana anaondoka na moyo wa kuchangamka. Kiuhalisia bado hajajua kama atapata au hatapata, lakini Hana anaondoka na moyo wa kuchangamka. Hiyo ndio maana ya imani. Unakuwa na uhakika wa mambo ambayo unayatarajia, mambo ambayo macho yako bado hayajaona, mambo ambayo fahamu zako bado hazijawaza kuwa nayo. Unakuwa na uhakika kwamba Bwana anaweza kufanya hata sasa. Hata nitakapoteswa bado Bwana atanitendea. Hata nitakapo, haleluya. Haleluya. Abraham, kwa nini Mungu anamuita baba wa imani? Abraham, Mungu anamuita baba wa imani kwa sababu Abraham jicho lake na sikio lake la rohoni lilikuwaga macho masaa yote kusikia Mungu anataka nini. Na ambacho Mungu anakitaka Abraham alikuwa tayari, kwa sababu alimwamini Mungu hata kwenye vitu visivyokuwako. Mungu anamwambia Abraham, mimi ni Mungu niliyekutoa katika Uru la Wakaldayo, nimekupa nchi hii ili urithi. Unasikia maneno haya? Mungu anamwambia Abraham, mimi ni Mungu niliyekutoa kwenu. Abraham ametolewa kwao, hajui anakoenda, hajui anaelekea wapi, hajui ni wapi anaenda Abraham, hajui. Lakini Mungu anamwambia Abraham, mimi ni Mungu niliyekutoa kwenu kwenye Uru la Wakaldayo, nimekupa nchi hii ili urithi. Abraham anaondoka kwao wakati huo hajui anaenda wapi. Lakini Abraham anamwamini Mungu na anaondoka. Nimekupa nchi hii ili urithi. Ukisoma maandiko yanasema Abraham anamuuliza Mungu, Mungu, nitajuaje ya kwamba nitarithi? Mungu sio kwa makini. Mungu anamwambia Abraham, mimi ni Mungu niliyekutoa kwenu katika Uru la Wakaldayo, nikupe nchi hii ili urithi. Abraham anamuuliza Mungu, Mungu, nitajuaje kama nitarithi? Mungu anamwambia Abraham, nitolee ndama, nitolee njiwa, nitolee hua, nitolee kondoo, nitolee mbuzi. Haleluya. Kuna vitu ili uvipokee havihitaji uwe na connection.
Shetani amekuzwa na vitu vyake vimeonekana kana kwamba dunia bila dunia haiwezekani. Kuna watu Mungu atawazuia wasikusaidie ili wasije wakajiinua. Taomba msaada kwa ndugu atakataa. Usilaumu mtu. Usilaumu mtu. Kwa jina la Yesu na kusii. Mwambie jirani yako acha lawama. Haleluya. Kuna ndugu Mungu atamzuia asikusaidie ili siku Mungu aikubariki asije akasema kama sio sisi, kama sio sisi kumsomesha, kama sio sisi kumpa mtaji, kama sio sisi kumpa nyumba, kama sio sisi kumlipia kodi, kama sio sisi kumsaidia pesa, kama sio sisi kumpa mawazo. Kuna watu Mungu atawazuia. Mungu anaweza kufanya moyo wa mtu kuwa rahisi, laini, na Mungu huyo akafanya moyo wa mtu kuwa moyo mgumu. Kama alivyofanya moyo wa Farao, Mungu alishika moyo wa Farao akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili ajitukuze. Farao, achie watu wakamtukuze Mungu wao, achie watu wakamwabudu Mungu wao, achie watu wakamtumikie Mungu wao. Farao hataki. Pigo la kwanza, Farao hataki. Mungu akaendelea kushikia pale pale, moyo mgumu. Pigo la pili, Farao hataki. Mungu akaendelea kushika pale pale, moyo uwe mgumu. Pigo la tatu, Farao hataki. La nne hataki. La tano hataki. Siku nyingine akilala usiku anaamka ni vyura tu vimejaa, shuka lote ni vyura, vyura vimemfunika. Lakini akiamka anasema hakuna wasiondoke wana wa Israeli. Wakati mwingine akiamka anakuta maji yote ni damu. Akifungua maji bombani ni damu, akienda mtoni ni damu, ya kwenye kikombe ni damu, ya kwenye glasi ni damu, ya kwenye jagi ni damu, ya kwenye mitungi ni damu. Lakini bado anasema hamna, wana wa Israeli hawataondoka. Na nisikilize kwa makini, hivyo ndivyo ambavyo roho na madhabahu za shetani zinashikaga watu. Amen. Hivyo ndivyo ambavyo roho na madhabahu za giza zinashikaga watu. Roho za umaskini ni madhabahu. Umaskini ni roho na imekaa kwenye madhabahu ya umaskini. Ile ambayo Gideoni aliambiwaga na Mungu, nenda kavunje madhabahu ya Baali nyumbani kwenu, alafu ujenge madhabahu mpya, unitolee ng'ombe wa miaka 7, uvunje madhabahu na ile Ashera yake, alafu ile Ashera utumie ile Ashera kama kuni ya kunitolea sadaka. Gideoni akavunja ile madhabahu, lakini kabla ya hapo Gideoni alikuwa amejificha shinikizoni, anapeta ngano. Mungu anapomtuma malaika wa Bwana kwenda kumuita Gideoni, Gideoni shujaa. Gideoni anaogopa kuitwa shujaa, anasema hapana, usiniite shujaa. Mmoja, mimi ni maskini, ukoo wangu, familia yangu, kwenye ukoo wote wa Manase sisi ndio maskini wa kutupa. Wewe Gideoni usiogope shujaa. Hapana bana, sisi kwenye ukoo mzima sisi ndio maskini. Kumbe kwao kuna madhabahu, baba yao amejenga madhabahu. Na ile madhabahu inaleta umaskini tu, inaleta umaskini. Shetani kuachia maisha ya watu waga sio rahisi. Waga sio rahisi. Lakini kwa neema ya Mungu na mkono wa Mungu na kwa madhabahu hii, kwa jina la Yesu Kristo natamka kila madhabahu ya kwenu itakuachia. Madhabahu ya umaskini wa kwenu itakuachia. Madhabahu ya ufukara itakuachia. Roho za kurudi nyuma zitakuachia. Mitego ya shetani itakuachia. Kazi za mwovu zitakuachia. Laana za kibebo zitakuachia. Roho ya kuvunjika itakuachia. Magonjwa ya ukoo yatakuachia. Magonjwa ya kurithi yatakuachia. In the name of Jesus. Wakati wa kutengenezwa na Bwana. Kuna wakati unatoka wakati wa nini? Wakati wa kutengenezwa na Bwana ni sana wakati wa kuunda. Wahunzi wanapokuwa wanafanya kazi ya kuunda vyuma, au wafinyanzi wanapokuwa wanafanya kazi ya kufinyanga vyungu. Ule ni wakati ambao hakunaga mtu anaofurahia nyakati zingine. Na hakuna wakati mzuri kama ule, kwa sababu ule ndio wakati ambao Mungu anakutengenezea misingi mizuri. Inawezekana kuna vitu ambavyo unatamani kuvipokea na unaona kana kwamba hauvipokei. Unatamani kuvipata na unaona kana kwamba hauvipati. Lakini wakati unapovitamani sana ni wakati ambapo Mungu inawezekana anaviweka mbali sana na wewe. Lengo la Mungu aufanye moyo wako unyenyekee, ili kusudi Mungu aje alete kitu kinaitwa wakati wangu, wakati wa Bwana. Unanisikia vizuri? Wakati mwingine, narudia tena, Kuna wakati kuna vitu unaomba na upati kwa wakati huo. Unaomba kazi kwa wakati huo na upati wakati huo. Unaomba watoto na upati wakati huo. Mungu anataka akuletee kitu kinaitwa unyenyekevu, akufanye uwe humbled. Ili kusudi ukishanyenyekea ukae mpaka ufike wakati unaoitwa wakati wa nani? Wa Bwana. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 anasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Wewe kuna wakati unaweza kuwa unaomba kazi, lakini Mungu anasema hivi, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili Mungu akukweze kwa wakati wake, sio wakati wako. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ili Mungu akupe kazi kwa wakati wake, sio wakati wako. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili Mungu akupe ndoa kwa wakati wake, sio wakati wako. Ili Mungu akupe uchumi mzuri kwa wakati wake, sio wakati wako. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili Mungu awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Hata kama mnaona kwamba hamjibiwi, lakini anajishughulisha na mambo yenu. Unaona kama vile majibu yanachelewa, lakini Bwana anakuambia kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yako. Haleluya. Kwa hiyo usiwahi sema Mungu amechelewesha. Mungu anasubirishia. Mungu anasubiria ule wakati anaoita wakati wake. Haleluya. Haleluya. Tembo akitaka kuzaa, akibeba mimba, na sungura akabeba ujauzito. Sungura akiwa na mimba na tembo akiwa na mimba, nini itatokea? Sungura atazaa nzao ya kwanza, tembo bado ana mimba. Sungura atazaa ya pili, tembo bado ana mimba. Sungura atazaa ya tatu, tembo bado hajazaa. Mpaka tembo hajazae, sungura ameshajaza watoto makumi, lakini tembo hajazaa. Lakini siku tembo akizaa katoto kamoja ka tembo, poli litajua, maaskari gemu watajua, majangili wataanza kufukuzia, hakuna ambaye atajua. Ijapochelewa sana, ijapochelewa sana, kuna wakati unaitwaga wakati wa Mungu. Anataka akukweze kwa wakati wake. Maana kama angekukweza kwa wakati ambao ulitaka wewe, usingemtumaini na usingejua kama ni mkono wa Mungu. Kuna milango itafungwa wakati wako ambao unatamani ifunguke, lakini Mungu anasubiri wakati wake, maana wakati wake ni wakati sahihi. Ndio maana kwenye Petro sura ya 5, Petro wa kwanza 5:6 anasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Kweli anakubariki lakini wakati wake, sema amina. Kweli atakuinua lakini wakati wake, sema amina. Na huo ndio wakati ambao unatoka wakati wa kuvumilia. Maandiko yanasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Haleluya. Kuokoka maana yake kutoka kwenye hatari fulani na janga fulani, lakini wanaotoka huko ni wale wanaovumilia mpaka mwisho. Haleluya. Usiwahi kimbiza muda. Wacha Mungu akimbize muda, aende afanye kwa wakati wake, atafanya kwa jina la Yesu. Jambo la msingi, wewe tu ufuatishe kanuni za Mungu na utaratibu wa Mungu na mapenzi ya Mungu na matakwa ya Mungu na yale ambayo Mungu anataka, lakini kwa wakati wake Mungu atakukweza. Kwa wakati wake Mungu atakukweza. Haleluya, haleluya. Wangapi wako pamoja na mimi wanipungie mkono? Unataka kazi, lakini nasema nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hai.
Sara alitegemea kupata mtoto miaka mingi, lakini Mungu hakumpa wakati ule. Mungu akasubiri mpaka ule wakati wake ukifika. Sara anyenyekee sana na asubiri sana kupata mtoto, ili Mungu akija kumleta mtoto Sara asimpe jina lingine. Asije akamuita mtoto wake Mapambano. Akasema unajua mimi nimemuita mtoto Mapambano kwa sababu nimepambana sana kumpata. Nimeshauriwa sana na wanawake, nimeshauriwa sana na madaktari, nimeenda sana kwa waganga, nimeenda sana kwa watu, kwa hiyo jina lake ni Mapambano. Hakuna wakati wa kupambana mwenyewe akapambana kwa bidii apate mtoto, hakuna. Mpaka akamtuma msichana wake wa kazi, akamwambia mume wake alale na msichana wa kazi Hajla, amzalie mtoto, akazaa Ishmael, lakini bado hakuna, hakutosheleza viwango vya Mungu. Mpaka fika wakati unaitwa wakati wa nani? Wakati wa Mungu. Sara alipotaka kupata mtoto wakati ule, akasema mtoto akizaliwa nitamuita nani? Isaka. Kwa sababu Bwana amenitengenezea nini? Kicheko. Bwana amenichekesha. Bwana amenichekesha, ameacha mpaka nizeeke, mpaka nining'inie ndio anipe mtoto, amenichekesha. Haleluya. Usiogopa kucheleweshwa. Shetani hata akikuchelewesha, kuna wakati unatoka wakati wa Mungu. Huo ni wakati wa speed ya kiungu, my friend. Hakuna shetani wala giza wala adui atakujaga azuie huo wakati. I'm telling you the truth. Hallelujah, hallelujah. Wangapi wako hapa na naamini pamoja na mimi maneno haya? Yesu Kristo na akupe haja ya moyo kwa jina la Yesu. Nasema Yesu na akupe haja ya moyo kwa jina la Yesu. Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja akahubiri injili na akaponya magonjwa. Sema amina. Akahubiri injili akaponya magonjwa na akasaidia watu. Kwa hiyo kazi ya uponyaji ni kazi ya Yesu. Sisi wahubiri tunakuombea kwa jina la Yesu ili uponyaji uje. Sema amina. Tunapokuombea kwa jina la Yesu ni ili uponyaji uje. Lakini sio wahubiri hatuponyi. Anayeponya ni Yesu. Na mimi kwenye madhabahu hii nakutamkia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Chochote kinachosumbua afya yako na chochote kinachosibu afya yako, in the mighty name of Jesus, Yesu huyu ninayemtumikia atakiondoa na atakuponya tu. Nasema utapona tu. Abraham, Mungu akambariki na fedha, Mungu akambariki na utajiri wakati ule, lakini pia Mungu akaja akambariki na mtoto uzee. Hata kama umechelewa, nisikize nikwambie, hakuna kuwahi wala kuchelewa. Kuna watu wameambiwa, unajua umri wako umeenda sana, umeshinda kununua gari tangu ukiwa kijana mpaka sasa una miaka 50, brother, mzee, umeshakwisha. Nisikize nikwambie, hata kama ni mzee unajiona umekwisha, in the mighty name of Jesus, baraka ya Mungu ishuke kwako kama radi. Baraka ya Bwana ishuke kwako kama radi. Baraka ya Bwana ishuke kwako kama radi. Baraka ya Mungu haiangaliaki umri, haiangaliaki majira, haiangaliaki nyakati, haiangaliaki mazingira, haiangaliaki hali ya mtu, haiangaliaki kiwango cha mtu, haiangalii connection za mtu, haiangalii vigezo vya mtu. Baraka ya Mungu inakujaga wakati wowote apendao, wowote apendao, wowote apendao, wowote apendao, wowote apendao. Yesu achie baraka zake kwenye maisha yako wakati huu sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu waliugua mpaka wakafa, alafu Yesu ndo akaja sasa. Ndugu zake na Lazaro wameshalia. Imefika siku ngapi? Siku 4 Lazaro yuko kaburini. 4 days. Lazaro yupo kaburini siku 4. Ndugu zake wamelia machozi, wameomboleza. Wakati Yesu anafika wanamwambia Yesu, bora ungekuwepo mapema, rafiki yako asingekufa. Yesu anamwambia msiseme amekufa, Huyu hajafa, amelala. Oh, natamka kwenye kazi yako haijafa, imelala. Huo mtaji wako haujafa, umelala. Huo uchumi wako haujafa, umelala. Hiyo biashara yako haijafa, imelala. Hiyo ndoa yako haijafa, imelala. Hiyo kazi yako haijafa, imelala. Wakati ambao Yesu ataingia ndani yako, ataweka uzima ndani ya chochote ulichonacho. Ninaachilia hiyo nguvu ya Yesu Kristo ianze kugusa mtu, ianze. Oh! Nguvu ya Yesu kwako, hakuna kitakachosemekana kimekufa. Anaambia rafiki yako amekufa, anaambia Lazaro hajafa bwana, ala. Lazaro amka. Lazaro, Biblia inasema akatoka akiwa amefungwa sanda na amefungwa leso. Siku zimeshapita 4. Wakati ule kulikuwa hakuna teknolojia ya mortuary. Kipindi kile kuna teknolojia ya kuwapaka maiti chumvi nyingi, chumvi nyingi ili wasioze. Sasa wakati huo, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, inawezekana Lazaro alikuwa ameanza kunuka, harufu imeanza kutoka kaburini. Siku zimeshaisha. Wanaambia ungewahi angepona, ungewahi angefanya nini? Yesu anamwambia hata kama ningechelewa siku 10 bado angeinuka. Haleluya. Kwa sababu hajafa, amelala. Na kuna nyakati sio mpaka uone ukisaidiwa ndio useme nimesaidiwa. Kuna wakati Mungu anaweza kashusha msaada wake kama radi tu, kama radi tu, kama radi. Bwana amekufa Lazaro. Siku ya 4 leo amekufa. Hajafa. Huyo Lazaro amelala. Hajafa, Lazaro amelala. Yesu anaenda kabla anamwambia Lazaro inuka, anatoka na sanda yake, anatoka na leso yake usoni. Alafu Lazaro anafunguliwa sanda na anafunguliwa leso. Watu wanaanza kushangilia. Nisikilize nikwambie, hata kama mtaji umeisha, umebakia na 2000, Yesu ana uwezo wa kuuisha tena kwa jina la Yesu. Yesu anataka mtu anayeweza kumtumainia. Mtu anayeweza kumtumainia. Kitabu cha Maombolezo 3 kinasema mimi ni mtu aliyeona mateso. Lakini mstari wa 21 anasema lakini najikumbusha maneno haya, kwa hiyo nina matumaini. Najikumbusha maneno haya, kwa hiyo nina tumaini kwamba kwa huruma za Bwana hatuangamii. Haleluya. Hata kama mtaji wako umekwisha, ujikumbushe maneno haya kwamba kwa huruma za Bwana sitaangamia. Uliotegemea wako pamoja na wewe mkono kwa mkono wamekuacha, ujikumbushe kwamba kwa huruma za Bwana, oh, sitaangamia. Umefanya mitihani, umefeli na kufeli na kufeli, ujikumbushe kwamba kwa huruma za Bwana, hata kama nimefeli mara ya kwanza, nikafeli mara ya pili, nikafeli mara ya tatu, kwa huruma za Bwana sitaangamia. Taratibu wa mitihani ya Tanzania, kuna mtu anafeli mock, anafeli pre-national. Na anapokuwa anafanya mitihani, walimu wanamwambia huu mtihani ndio unatuambia utafanya nini national. Anafeli yote miwili. Ukikata tamaa umekwisha. Kukata tamaa ni dhambi. Huwa tunang'ang'ana mpaka tone la mwisho. Huwa tunapambana mpaka hatua ya mwisho. Huwa tunajitahidi mpaka hatua ya mwisho. Huwa tunakomaa mpaka hatua ya mwisho. Umefanya ya kwanza umefeli, rudia nyingine. Umefanya ya nyingine umefeli, rudia tena. Umefanya tena umeshindwa, rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia. Oh! Kuna wakati unaitwa wakati wa Bwana, utakujia ghafla. Utakujia ghafla kama radi. Na huo wakati ukija utajiuliza, Mungu amenisaidia namna gani? Mbona ni kama nilikuwa nimekata tamaa? Amenisaidia namna gani? Mbona walikuwa wamenichoka? Amenisaidia namna gani? Wakunisaidia walikuwa wamekwisha. Msaada wa Bwana uje kwako ghafla. Uje ghafla. Haleluya. Wakoma waliponaga ghafla. Wameondoka kwa Yesu, mikono bado haijatakasika. Yesu akamwambia nendeni. Wakiwa njiani, sijui walikuwa wameweka mikono nyuma au walikuwa wameweka mfukoni. Wakija kutoa mikono mfukoni, wanakuta ghafla mikono imetakasika. Haleluya. Nasema utapona na utajua umepona saa ngapi kwa jina la Yesu. Na huyo ndugu yako ambaye unamwamini na jina lake, umekuja na picha yake, atapona. Sio amepona saa ngapi? Haleluya.
Atakuwa hospitali, nguvu hii itatoka hapa Shilloh Prayer Center and Church, itamfuata hospitali, na madaktari wakija wataulizana, kwani huyu amekaa hapa anafanya nini? Mbona haumwi? Mbona haumwi? Haleluya! Nguvu hii ya Yesu Kristo iende iguse chochote cha kwako kipate uhai kwa jina la Yesu. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu, oh, hakuna hey, Yesu, hey, Baba, oh, hakuna hey, Yesu, hey, Baba, oh, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu, oh, hakuna hey, Yesu, oh, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu, hey, hakuna. Kamata maiki uimbe. Tunaimba oh, oh, hakuna hey, Yesu,
Wewe hakuna Mungu kama wewe, hakuna
hey, Baba, hey, Yesu, Bwana wa mabwana wa mabwana, wewe, wewe, wewe,
kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
wewe, tenda miujiza maajabu, ni nani kama wewe?
kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Mungu wa matendo wa majeshi, wewe, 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 wewe. Utendaye miujiza, wewe, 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 wewe.
kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Ye Baba, ye Baba, Mungu wa Mungu wa majeshi, haleluya, haleluya. Oh, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna.
hakuna wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Oh, hakuna. Hey, Baba, Iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
O, damu ya Yesu iliyomwagika hiyo inaponya ulemavu.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Oh, damu ya Yesu, damu ya Kalvari, hiyo inaponya ulemavu.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Haya ya. Oh, inaweza mambo yote. Oh,
Inaweza mambo yote.
oh, inaweza mambo yote damu.
Inaweza mambo yote.
Oh, inaweza kusamehe.
Inaweza mambo yote.
Oh, inaweza kuponya magonjwa.
Inaweza mambo yote.
Hiyo damu inaweza kufufua wafu.
Inaweza mambo yote.
Hiyo damu inaweza kuondoa ulemavu.
Inaweza mambo yote.
Hiyo damu inaweza kuondoa utasa.
Inaweza mambo yote.
Hiyo damu inaweza mambo yote damu.
Inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu inaweza mambo yote damu.
Inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu inaweza mambo yote damu.
Inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu